Hongera sana na kimsingi ninafurahi sana kuwa nawe, najua Watanzania wengi watakuwa wanafurahi. Tanzania baada ya kusikia watu wamekubali sana kundi la Chandalier de Glorie, mliipokeaje kwanza kwa upande wako wewe?
Sijui nilipokea kama vile neema kutoka kwa Mungu, kwa maana haipewe kwa kila mtu, haipewe kwa kila mtu, ni kibali tu Mungu amenipatia na ni neema kweli, nitaikamata hivyo.
Ndio. Okay. Moyo wangu ni mmoja kati ya pamoja na nyimbo nyingi za Chandalier de Glorie, ule wimbo wa moyo wangu kufanya vizuri. Hata wewe binafsi pia umetokeza na product zako na ikawa ni jambo zuri pia. Wewe hata pamoja na brother Prince Mulindwa pamoja. Nyie ni watu ambao mmekutana kutoka tofauti tofauti, project tofauti tofauti na kuamua kuunda kundi hilo ambalo likaanza kuzalisha nyimbo za kikundi?
Ndiyo, iko kama tunatokea kwenye kanisa mbalimbali na tumekamata niseme decision ya kutumika, ya kufanya kazi pamoja, kazi ya Mungu, na ndio tukiunda Chandelier de Gloire.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapo kila ndani ya Chandelier de Gloire kuna neema nyingi sana ambazo Mungu ameweka ndani.
Ndio. Ndio.
Umemsema Prince Mulindwa, na kuna wengi wengine kama wadada, wakina wadada kama yule Nicole ambaye tuliimba naye Moyo Wangu, na wengi na wengi ni neema.
Moyo wangu. Yule dada mweupe.
Ndiyo.
Okay.
Ni neema nyingi sana tunazo kwenye Chandelier de Gloire na tunambariki Mungu kwa hiyo.
Aha. Nilikuwa najaribu kujiuliza Chandelier de Glorie ni tunajua kwa Tanzania of course kumekuwa kuna changamoto ya makundi mengi kuundwa lakini baadaye yanavunjika. Mnadhani ni kitu gani ambacho kimesababisha nyie kuendelea kuwa pamoja?
Nitasema ni kwanza, ya kwanza ni neema kwanza ya Mungu. Ya pili ni kama upendo Mungu ameweka ndani mwetu, upendo kuchukuliana. Tunajua kama kila mtu ana madhaifu yake, na unajua kwamba watu kutokuelewa kama kila mmoja ni tofauti na mwingine, ndio inatuma watu wana mkorogano, kama mvurugano unaingia katika kundi nyingi sana.
Ndio.
Na niseme Mungu ametupatia neema ya kuweza kwanza kumrudishia yeye utukufu na tutafute sifa zimrudilie mmoja kati yetu. Tunajua kwamba tukimtumikia Mungu sifa zote tunazipatia Mungu na hakutakuwa ile kama mabishano kati yetu, sema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Usanii haiko kama vile ndio yenye natuunganisha, wala haikuwe ndio objective yetu. Tunatafuta ndio sifa za Mungu kwanza mbele. Na asante. Mimi nawaza ndio.
Okay, sawa sawa. Chandelier, nani ana mambo ya finance? Who is financing you? Tunajua huduma haiwezi, hata Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa? Je, nyie mna Mungu amewapa watu gani wa kuwa support? Je, mnapata finance kutoka sehemu tofauti tofauti labda?
Nitasema hapana. Ni kama sisi wanamemba wa Chandelier ndio tunajikusanya na kusema tunachanga. Sijue kama ni Swahili bora hiyo kusema tunachanga pesa.
Yes.
Kila mmoja analeta ya kwake, kila mmoja analeta ya kwake, na tunafanya kama vile kitu moja. Na watu ambao Mungu anaweka kwa roho kwa kutusaidia, wanaweza kutusaidia, lakini sio ya kawaida, sio ya kawaida kabisa. Wanatusaidia kwa nyakati kidogo tu na pesa kidogo tu yenye naweza kutusaidia kuchanga zingine ili tupate kufanya kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Kwenye wimbo kwenye wimbo wa Sijaona Kama Wewe kuna ushuhuda uliutoa pale, na kiukweli najua Watanzania wengi wanatamani kweli kujua ile story ile ilikuwaje kwenye ule wimbo wa Sijaona Kama Wewe. Unaweza kutuelezea kidogo?
Story ni kama Tulipitia changamoto nyingi za maisha, wadogo wangu na mimi, na wakati tulipowapoteza wazazi, tukisema kwamba tukipitia katika jangwa ngumu na ndefu sana. Lakini siku kwa siku Mungu alienda akitupatia moyo na Mungu alienda akituinua tena na akitusaidia. Niseme Mungu alikuwa akitushughulikia siku kwa siku.
Ndio.
Na kukua kwanza mwimbaji na kukua kufanya nyimbo kama hizo na kuonekana Tanzania inaonyesha ushuhuda kubwa wa kama Mungu alikuwa pamoja nasi. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini tuliendelea kumsogelea Mungu, wadogo wangu na mimi, na Mungu hakutuachilia, akihakikisha kweli kama ni baba wa mayatima.
Okay, kwenye kundi la
Ndio ushuhuda nilitoa hapo.
Okay, sawa sawa. Kwenye kundi la Chandelier the Glorie nimejaribu kutafakari sana jinsi mnavyotunga nyimbo zenu, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinagusa sana. Yaani zinagusa kwa namna ya ajabu sana. Mimi nimesema tu kwamba nitakuwa na nyie kwenye kipindi, lakini nimeanza kupokea shuhuda nyingi sana za watu wakisema wameguswa na nyimbo zenu. Yaani nilipoweka tu promo hewani, watu wakasema wameguswa na nyimbo zenu na nini. Waga mnatumia process gani kwenye kutunga wimbo mpaka kwenda kusema mtauimba? Hem, tuanzie hapo afu nitakuja nani.
Okay. Nasema kwamba nyimbo kwanza nilikwambia kwamba tuna neema nyingi kwanza ndani ya Chandelier. Tuna neema nyingi sana. Na wenye kutunga nyimbo ni wengi. Hiyo ni neema kwanza tumepata. Kisha cha kufuata, process ambayo tunatumikisha kwa kutunga nyimbo, ninawaza ya kwanza ni maombi. Ya kwanza ni maombi, na nyimbo nyingi za Chandelier zilitoka kwenye maombi. Katika kipindi cha kufunga na kuomba, Mungu ametufunulia nyimbo nyingi, na unaona nguvu zinazopatikana ndani ni nguvu kabisa zenye kutoka katika maombi, na ni nguvu zenye Roho Mtakatifu anavuvia nyimbo zetu, kwa maana hakuna yule anayeandika bila kutafuta uso wa Mungu na kusema kwamba Mungu, ninahitaji unipatie wimbo ambao utabariki taifa lako. Na hapo ndipo tunaandika, na yule anayetunga wimbo anauleta katikati yetu, na sote tunakuwa kama vile tunatia mchango. Kila mmoja anasema hii ninawafikiria ingelitoka, tuweke hii, inawaza hii tungeliitia tena, tungeliipatia kama ni thamani kubwa, tuiimbe tena sana ili ifariji tena mioyo zaidi. Inafika katikati na kila mmoja wetu analeta mchango wake kwa wimbo, na ndio wimbo unakuwa kama vile unavyosikia.
Aha, okay. Wimbo wa Rafiki Mwema ambao Chandelier umewapeleka mbali sana, hata kwa hapa Tanzania mmeweza kufahamika kwa kiwango kubwa sana. Unaweza kutupa historia yake? Je, una story, una reality ndani yake labda, kwa sababu tunajua nchi ya Kongo kiukweli tumekuwa tukisikia kwamba kuna shida ya vita na nini na nini na nini. Ripoti nyingi kutoka Kongo zimekuwa za namna hiyo. Unaielezeaje? How do you connect this song na situation ambayo iko pale katika nchi yenu?
Niseme ya kwanza, wimbo hautukuimba ili ulingane na situation ya kwanza ya kipolitiki wala situation yoyote ile ya Kongo, lakini wimbo uliimbwa kwa ajili ya niseme ya kuweka moyo, ya kupatia mtu mmoja moyo, kujua kwamba una rafiki mmoja tu ambaye anayekusikia, rafiki mmoja anayekujua kuliko marafiki wote, na huyo rafiki ni Yesu. Hajali na uchafu, hajali na mahali ulipozaliwa, hajali na kile ambacho unachopitia ndani. Alitupenda tangu mwanzo. Biblia inasema kwamba alitupenda wakati tulikuwa tungali niseme adui zake. Alitupenda nyakati tulikuwa tungali ndani ya dhambi, na hapo ndipo alitupenda. Na kwa kweli wimbo ya mara ya kwanza uliimbwa ili upatie mtu mmoja moyo kujua kwamba yoyote unayoyapitia na haijalishi jinsi unavyokuwa, Yesu anakuhitaji jinsi ulivyo. Ni Yesu ambaye anatukamata, hajali na maneno ya watu, hajali na hukumu za watu, lakini yeye mwenyewe kwa upendo mkuu anao anakuwa rafiki yetu na anajua shida zetu kwa wakati wowote ule, anajua yanaolilisha moyo wetu, Kwa wakati wowote ule, anajua hitaji za moyo zetu, na yeye ndiye anatupatia jibu. Ndio hii wimbo liimbwa kwa hiyo shabaha. Lakini tukilinganisha na kipolitiki ni kusema kwamba yoyote ile tunayoyapitia katika mji wetu wa Kongo wala nchi yetu ya Kongo, tujue kwamba tuna rafiki mmoja anayetuelewa, na huyo rafiki ni Yesu tu. Bye.
Aha. Okay. Okay, hiyo ilikuwa ni project ya Chandalier de Glorie ambayo tunaona kabisa ilikuwa ni kubwa sana. Kuna project nyingine ambayo ulifanya wewe binafsi na najua sijui uliichukuliaje, lakini kwa naamini ilipasua moyo wako sana kwa kuona jinsi gani ilivyopokelewa especially kwa hapa Tanzania.
Ndiyo.
Project yako binafsi ya Moyo Wangu. Yani ukiangalia ile video unapoanza tu unapopiga moyo wangu, yani watu wengi wanapenda sana, na uandishi wa ule wimbo ulikuwa ni katika namna ya kitofauti sana. Hem, tueleze ulikuwa unawaza nini au ulikuwa unapitia nini mpaka wewe kuandika ule wimbo wa Moyo Wangu?
Kwa kuandika wimbo wa Moyo Wangu kweli ilikuwa kama ni mwaka wa 2012 ndipo nilipoandika huo wimbo, na nilikuwa nikipitia kama changamoto za maisha tu, changamoto za maisha, na kwenye maombi nilisikia kama wimbo huo unapanda ndani mwangu kusema kwamba usihofu na usiogope, maana mimi Mungu wako niko mwenye nguvu, mimi Mungu wako niko mkuu kuliko mambo yote.
Ndio. Zamani. Ndio.
Sasa wewe usihofu.
Ndio.
Na hii kipengele cha hiyo nyimbo kikianza imba ndani mwangu, na ndipo nikiandika huu wimbo ndani ya maombi, nikiandika na nikijua kwamba itampatia mtu mwingine mmoja moyo tu ambaye anayepitia changamoto za maisha, ikuwe kwamba changamoto za maisha ya kiroho ama changamoto za maisha ya kimwili, lakini tujue kwamba tuna Mungu mkubwa ambaye anayeshughulikia kesi za kila mmoja wetu.
Aha, okay. Natamani nimfahamu Patrick Kabuye ni kijana ameoa na watoto wangapi? At least tujue.
Patrick Kubuya ni baba, nimeoa na mke, nina na mtoto mmoja.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Mtoto mmoja jina lake Christopher na mke wangu jina lake Christel.
Christian, okay. Mke wako.
Na
Aha. Aha.
wasema
Tuendelee.
na niseme kwamba mimi ni Mkristo, nimemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na niko kama mwinjilisti katika kanisa letu na niko tena mwimbaji.
Aha. Nitamani kujua pia kwa sababu unajua mnajiandaa kwenda kwenye huduma na muda sio rafiki sana kwetu, lakini hapo kwa mfano mazingira hayo mnafanyia mazoezi ni je, mnakutana nyumbani kwa mmoja wenu au mnakutana kanisani au hapo ni wapi? Like, hem, tupe tu picha ya mazingira ya kawaida.
Mazingira yetu ya kawaida iko kama ni baba mmoja aliyetupenda, baba mmoja aliyetupenda na akitupatia nyumbani mwake nafasi ya kuombea na nafasi ya kufanyizia mazoezi, na ndipo mahali tulipo saa hii.
Aha. Okay.
Tukifanya mazoezi ni baba huyo anatupenda sana na
Hi. Hi, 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 hi.
Hello, Rum.
Yes, my brother, how are you?
Yes bro, habari yako Rum?
Salama kabisa. Uko hapa live na watizamaji wa kipindi cha Sundays Shangwe. Nafurahi sana umeweza kutujoin na imekuwa ni kitu chema sana. Nilikuwa naongea na Patrick hapo, akawa anatupa experience kidogo.
Yes.
Nafurahi na wewe umejitokeza. Imekuwa ni nzuri kabisa. Ndugu mtazamaji, kama unapoona hawa watu wawili hapo, hao ni watumishi wa Mungu na ndio viongozi wa kundi la wa Chandalier de Glorie.
Yes.
Natamani sana kujua, tumekuwa tukifanya hizi interview of course kwa Jumamosi moja ya kwanza na hii nyingine. Ratiba yenu imekuwa ni kama busy sana kwa sababu sasa hivi mnaenda tena kwenye huduma. Je, how frequently is this? Ni kwa mara ngapi imekuwa kila weekend ndio mnatoka labda kwenda kufanya huduma kama hizi?
Endelesha na mzee, endelesha mzee na mzee, naendea naingia kwa kazi zingine huku.
Amina, amina. Asante sana kuja kutusalimu.
Asante sana. Barikiwe sana, Mungu awabariki kabisa.
Amina, amina.
Niseme kwa ulizo wako, frequency ni kama tunaitwa sana kabisa.
Ndio. Ndio.
Tunaitwa sana kwenye tamasha nyingi zinazofanyika Goma hapa, tunaitwa sana.
Ndio.
Na niseme kila weekend tunaitwa mahali pamoja kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Ndio. Okay.
Na tumepewa hiyo neema kwamba kusifanyike tamasha Goma bila Chandelier kuitwa.
Ndio. Ndio.
Ndio, inakuwa kabisa ni frequency yenye iko ya kila siku, niseme hivyo.
Okay. Sawa sawa. Okay. Na umeniambia umeoa na una familia. Katika kundi lenu labda mke wako naye anaimba au labda katika mtu mmoja au mwingine ameweza kupata neema ya kumuoa mmoja kati ya kikundi hapo na familia nzima mko kwenye kikundi?
Mke wangu aimbe. Mke wangu aimbe, ninaimba mwenyewe.
Aha. Okay.
Lakini anatusapoti huku nyuma tu, anatusapoti kimaombi, anatusapoti kipesa, na tuna wabinti katika kundi ya Chandelier.
Ambao hawajaolewa?
Mnawaona, ambao hawajaolewa.
Okay.
Mnawaona kwenye mavideo.
Ndio.
Mnaona kwenye mavideo kama mna, kwetu huku tunaoa na ng'ombe. Kama mna ng'ombe nyingi mkuje mkao.
Sawa sawa. I say sawa sawa sana.
Asante.
Okay, of course maswali ni mengi, watu wameweza kutuma, kwa najaribu kuyapitia hapa.
Asante.
Uongozi wa timu yenu ukoje? Yaani uongozi, kusema hebu tupe mmejigawa vipi katika swala la uongozi, kwa sababu unajua upo wewe, huyu yuko Prince Mulindwa, lakini yupo dada Faraja naye na wengine. Hebu tueleze katika kundi lenu viongozi mmekaje katika kundi?
Katika kundi kuna, niseme tuna kamati ambayo inaongoza kundi.
Ndio.
Na hiyo kamati ina watu ndani. Kuko president ambaye jina lake Pascal.
Ndio. Okay.
Yeye ndiye president wa kundi, ndiyo muongozi wetu.
Anaimba yeye?
Yeye ndiye anapiga bass guitar.
Okay. Ah, okay.
Yeye ndiyo Magufuli wetu hapo.
Aha.
Hapo.
Okay. Okay.
Kisha kuna president makamu, ndiyo mimi sasa.
Oh, okay.
Mimi ni
Safi sana.
president makamu ni mimi.
Aha.
Kisha kuna ndugu Prince Mulindwa, yeye ni mshauri, kisha tena anashughulika na discipline.
Ndio.
Unaona?
Ndio. Aha.
Dada Faraja anashughulika na uimbaji.
Okay.
Anashughulika na uimbaji katika kundi.
Yes, kama kwa mtazamaji ambaye hafahamu Dada Faraja, hebu tukumbushe Dada Faraja ni yupi?
Na Dada Faraja ni yule aliyeimba Rafiki Mwema, aliyeimba kuna yule aliyenipenda, yeye ndiye anaanza huu wimbo.
Ah, okay. Aha. Sawa sawa.
Dada Faraja ndio anakuwa kama vile mwenye kuhusika na nyimbo, na kuna wengi wengine kuna anayeshurutika na mambo ya pesa, jina lake Estela, na ni wengi katika kamati hiyo.
Ndio. Ndio.
Tunakuwa kama watu 6 hivi, na ndio tunaongoza kundi hiyo.
Ndio. Aha. Sawa sawa. President sasa hivi hapo hayupo, sio? Au yupo?
Yupo, lakini iko juu huko kwenye mazoezi inayofanyika.
Sawa, mpe salamu sana, mwambie we respect what he's doing, tunaheshimu anachokifanya. Na kimsingi tunafurahi sana.
Asante.
Tafadhali tunatamani mplan safari ya kuja huku Tanzania siku moja. Plan yenu ikoje? Mnafikiri labda ipo siku mtakuja Tanzania?
Ndio, niseme kuna aliko nyingi zinatoka Tanzania na zikitualika huko, na ninajua kwamba kitu ambacho kimezuia sisi bado hatufiki Tanzania ni mambo ya corona hii.
Sasa mbona hamjiji? Okay.
Unajua kama corona imesababisha mipaka nyingi kufungwa, na sisi hatuwezi fika Tanzania bila kupita mipaka tufike Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na kwa leo imekuwa kama ni vigumu sisi kutravel. Unaona?
Okay.
Ndio.
Sawa.
Na ninafikiri kwamba siku moja tutafika, Mungu ataweza kutengeneza njia na tutafika tu.
Sawa sawa. Karibuni sana Tanzania, na watazamaji wa Sunday Shangwe wa Clouds TV wanawasubiri sana na Watanzania wote kiujumla. Otherwise, okay, ni wanamuziki gani kwa wewe binafsi ambaye una connection nao huku Tanzania, mnawasiliana au unatamani kufanya nao kazi kama kundi au kama personal?
Kwa kundi kabisa kweli hakuna kundi ambazo tunahusiliana nazo.
Ndio.
Lakini kwa Watanzania ambao tunazungumza nao kila mmoja kibinafsi. Kama mimi ninazungumza sana na John Lisu, sijui kama unamfahamu.
Oh. Oh, he's my brother, he's my friend, ni rafiki yangu sana. Tunafahamiana.
Ninazungumza sana na John Lisu na Zoravo.
Okay. Ah.
Zoravo naye nilishawahi kuzungumza naye na
Mme
ndio niseme ndio wale tu tunaozungumza nao,
lakini
lakini kwa sasa hatujawasiliana bado.
okay. Sawa sawa, sawa sawa my brother. Aya, labda nikupe tu nafasi ya wewe kusema neno moja kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, mtazamaji na mpenzi wa nyimbo zako na nyimbo za Chandalier de Glorie. Yes. Ongea naye sasa, nimekupa hiyo muda.
Cha kusema tu ni kwamba tunawapenda sana, tunawapenda sana na tunashukuru Mungu sana kutupatia kibali ndani ya mioyo wa Tanzania, na inachoomba kwao ni kuendelea kutuombea ili Mungu aendelee kutusaidia, siku moja tukutanane na tuabudu pamoja, na hiyo kazi ya Mungu ipate kuendelea mbele zaidi sana. Ndio ombi langu kweli, na itafuraha kwetu tukikutana nao tena tuabudu Mungu pamoja, niseme kwa tamasha moja ama kanisani tumwabudu Mungu pamoja. Ninajua kwamba wanatupenda zaidi sana, na waendelee kutuombea ili Mungu afanye njia kabisa tuonane, itakuwa furaha yetu zaidi.
Sawa sawa. Basi mimi nikukaribishe sana Tanzania na lakini nikushukuru sana kuweza kujoin nasi kwenye Sundays Shangwe ndani ya Clouds TV. Naamini mnatufuatilia kwenye mitandao kwa sababu Prince aliniambia pia. Naamini pia mtaendelea kutufuatilia kujua Tanzania nini kinaendelea ili mwisho wa siku tutaendelea kujoin. Hivi Goma iko upande gani wa Kongo?
Goma inapatikana mashariki mwa Kongo.
Ni mashariki mwa Kongo, which is sio mbali sana na Tanzania, si ndio maana yake?
Ndio, sio mbali sana na Tanzania.
Ndio maana naona Kiswahili kidogo kiko vizuri, yani hakiko vibaya sana.
Ninaunga unga tu. Sijui. Kiswahili changu si kizuri kabisa, lakini basi tunapiganisha tu kusema.
Aha, okay. Sawa sawa. Naona conversation inaisha, labda can we restart it again kidogo?
Ku restart conversation
Conversation. Kwenye hapa hapa kwenye nani?
haishi bado, iko salama kabisa, mimi yangu inaendelea huko.
Aha, huku inaniambia ni less than a minute. Labda niombe ushauri. What do we? Ngoja nisaidie afu tuendelee kidogo. Nitamani nipate na niongee hata na Faraja au ni call. Wako around?
Faraja yupo hapa. Yeye ni mjamzito kabisa na ujauzito unamtia unamuweka.
Aha. Natamani nimuone, natamani tuongee. Okay. Sawa.
Hello.
Hello, how are you?
I'm fine.
Natamani uanze na kile kionjo basi. Kuna yule aliyependa. Tupe basi kionjo kidogo. Faraja, unanisikia? Hello?
Nipenda wala kujali dhaifu wangu. Connection.